Ripoti kutoka katika uwanja wa kivita mashariki mwa Kongo. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Utulivu wa hali ya juu ulionekana Alhamisi hii Februari 15 kwenye mstari wa mbele wa Masisi, Nyiragongo na Rutshuru. Wakati huo huo, mji wa kimkakati wa Sake, kilomita 27 kutoka Goma, bado unadhibitiwa na FARDC na jeshi la Wazalendo. Vinaripoti vyanzo kadhaa vya ndani. Hata hivyo, hali bado haitabiriki katika eneo hili ambalo lipo bila wakazi wake. Vyanzo hivi hivi vinathibitisha kuwa FARDC bado wanaimarisha na kudumisha nyadhifa zao katika Sake na kuzunguka jiji hili. Tukiangazia katika baadhi ya kambi za wakimbizi ambao wamejitafutia hifadhi zao baada ya kukimbia vita katika baadhi ya maeneo huko mashariki mwa Kongo. Hii ni hadithi ya Grace, msichana mwenye umri wa miaka 11. Amekuwa akiishi katika kambi ya watu waliohamishwa ya Kanyaruchinya kaskazini mwa Goma. Kwa miaka 2, yeye na familia yake walikimbia vita vya M23 kutoka Kibumba. Alikuwa darasa la 4, lakini sasa hasomi tena. Ana ndoto ya kwenda nyumbani kusoma, kucheza na marafiki zake na zaidi ya yote kula chakula kizuri ambacho walikuwa wakijipatia kila siku, akidai kwamba chakula wanachopata hakiendani kabisa na chakula ambacho alikuwa akila akiwa nyumbani kwao. Alijijengea mdoli ambao aliupa jina la Francine, ambao mdoli huo anaupenda kwa sababu unamfariji. Alisimulia hadithi yake. Msikize hapa kijana binti mwenye umri wa miaka 11 Grace akisimulia hadithi yake.
Dada, jambo.
Samson.
Jinako nani?
Yes.
Grace, nini ndio unao mkono?
Mtoto.
Mtoto onye ulimtengeneza?
Eh.
Jina yake nani?
Eh.
Jina yake nani?
Francine.
Francine. Jona ulimpanga Francine?
Eh.
Jona ulimpanga Francine?
Mm.
Niambie jona ulimpanga Francine.
Ni mtatasi.
Jona ulimpanga Francine?
Sina makari.
Grace, unatokea fasi gani?
Kibumba.
Unafaa hapa miaka siku ngapi Maika?
Maika.
Eh.
Ni mbili.
Siku ngapi?
Mbili.
Siku mbili.
Eh, njoo balituhamishaka.
Miaka 2 siku 2.
Eh, miaka 2.
Ah, uko na miaka ngapi?
On.
Uko na onza.
Eh.
Ulikuwa nasoma?
Eh.
Ulikuwa mkanti yeme.
Quatrième.
Kisha wewe utenapenda nini?
Eh.
Esi utenapenda nini? Nini ndio unaweza penda unaweza penda urudie Kibumba?
Eh.
Uende fanya nini? Nini ndio uko nakumbuka Kibumba?
Tulikuwa nalima. Tunakula vizuri. Mekuwa tukulake vizuri gitu tulianza kula kwetu. Ndio maana tunapenda turudie kwetu Kibumba.
Sha hii mtoto wako ulimtengeneza, tuambie kisi ulimtengeneza.
Nilimutengeneza mzuri.
Vilikuwa ka juu mtengeneze, tuambie.
Eh.
Ni garçon ni fille?
Nifie.
Mama unalala naye?
Eh.
Hawazi mwache.